Kwenye pengo, basi utaweza kusimamisha huduma ya Mwenyezi Mungu. So nichukue nafasi hii kukukaribisha mahali hapa nikikwambia kwamba Mwenyezi Mungu amekutengea siku ya kipekee, na huenda kawa nafasi kama hii unaweza ipata maishani mwako ama ukakosa kuipata maishani mwako. So usia wangu kwako ni kwamba nafasi ambayo umepewa mchana wa leo ukaitumie vizuri na uwe kielelezo katika mataifa na makabila ya ulimwengu. Haleluya. So neno hili ambalo Kristo ameweka mbele yako, neno hili ambalo Bwana Yesu ameweka ndani ya kifua chako, ni vyema mchana wa leo jua linapowaka uweze kulipumua, uweze kulitamka ili liweze kuokoa wengi na liweze kusimamisha wengi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninajua mambo mengi sana unapita ndani. Ninajua kuna matatizo mengi unapita ndani. Ninajua nyakati tulizomo ni nyakati ambazo zinaweza kutatiza imani yako, haswa ukiwa kijana kama mimi. Umefika mahali dhoruba imekuzidia, umefika mahali mawimbi yamekuwa mengi, umefika hapa ni kwa sababu ya neema tu, lakini kama ni uwezo wako hausingelifika. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami nataka nisimame nawe kukuambia neno moja ambalo Bwana Yesu anasema kwa mtu kama wewe, ambalo Jehova anataka kwako, maana amekupea nafasi hii ya kipekee tu ili usimame katika nafasi hii na umtumikie. Anajua vyema kuna matatizo umepita ndani, anajua vyema kuna shida ambazo umepita ndani. Nataka Mungu wa Israeli akiona vyema tupate watu wanne mahali hapa ambao watambeba mwenye ukoma na waweze kumuinua juu ya dahari ili wamtumbukize kule ndani aweze kupata uponyaji mchana wa leo. Haleluya. Ukiangalia vile anga inakaa na ukiangalia vile mambo yanaenda, ni hali taswira kamili kwamba kuna mtu mmoja mahali amepooza. Na kuja kwako hapa ndugu yangu, kuja kwako hapa dada yangu, kuja kwako hapa kiongozi, na tushikane mkono kwa ajili ya ibada hii, tutaweza beba huyu mpendwa na tumuinue juu sana. Tunachokihitaji mahali hapa ni imani yako. Tunachokihitaji mahali hapa ni nguvu zako, maana ndio tumuinue huyu mpendwa. Mlango umefungika, madirisha yamejaa watu, hatuna nafasi nyingine ya kupitisha. So leo hii nataka uchukue imani yako kama wale wapendwa wanne ambalo neno linatuambia walienda wakamuinua yule mtu aliyekuwa amepooza kule kijijini, wakamuinua wakapitisha juu ya dahari na kaweza kumtumbukiza ndani ya kanisa, na Yesu akaweza kumponya. Sijui vile tuko hapa ni nani moyo wake umeraruka. Sijui vile tuko hapa ni nani moyo wake unasononeka. Sijui nje ambayo tunataka tupite ni wangapi mioyo zao zimesononeka na mioyo zao zimevunjika. So mimi ninakusii na ninakuandaa mapema kama kijana, kama shujaa wa msalaba, kama mwanavita, tunapoanza safari hii tukisonga mbele, uwe tayari kushika machela na tuinue yule ambaye atapata mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote inahitaji imani. Hiyo yote inahitaji kujitolea. Hiyo yote inahitaji kujituma. So mchana wa leo na kuinua kijana mwenzangu kukuambia kwamba ujitolee kwa imani hii. Na ninajua unapojitolea kwa ajili ya kazi hii, kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unapita ndani. Kuna mambo mazito ambayo yanakufinya. Kuna mambo mazito ambayo yamekufuata kule umetoka. Kuna mambo mazito ambayo yanaishi ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie hata kama uko ndani ya yale mambo, Jehova ako na wewe. Najua unapitia hali ngumu kusimamisha huduma. Najua unapitia hali ngumu kutetea neno la Mungu. Najua unapitia hali ngumu kuhubiri Injili. Najua unapitia hali ngumu kufika hapa. Umetoka sehemu ya Kariobangi, umepita ndani ya mikasa mbalimbali, umepita ndani ya changamoto mbalimbali, lakini nataka nikwambie Jehova anasema ujipe moyo ndani yake, naye atakuokoa. Haleluya. Naomba msomaji asafiri nami katika kitabu cha Zaburi 23. Tutasoma kifungu kimoja ama viwili. Kifungu kimoja ama viwili. Naomba unisomee kifungu cha 4 na cha 5 peke yake. Chemi chemi ya baraka ndani yangu kweli, chemi chemi ya baraka ndani yangu Baba, chemi chemi ya baraka ndani yangu kweli, inaburudi kweli, chemi chemi ya ushindi ndani yangu Baba,
Chemi chemi ya ushindi ndani yangu.
Sasa chemi chemi ya ushindi ndani yangu Bwana, Siku ya leo nataka niongee kwa ajili ya mwanavita, kwa ajili ya jemedari ambaye ako tayari kushika machela ili hali yeye mwenyewe kuna changamoto ambazo zinamfuata. Yule ambaye ako tayari kushika machela ya vijana ili hali yeye mwenyewe kuna changamoto zinamfuata. Yule ambaye ako tayari kushika machela ya uchungaji ili hali kuna changamoto ambazo zinamfuata. Mtu kama huyu ambaye anamwamini Jehova, Jehova anasema nini kwa mtu kama huyu? Mungu anasema nini kwa ajili ya kiongozi kama huyu? Mungu anasema nini kwa ajili ya vijana kama hawa? Mungu anasema nini kwa ajili ya wadada kama hawa? Naomba msomaji tusafiri nami.
Neno la Mungu lasema hivi:
Ndio.
naam, japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami,
Ndio. Yes. Basi hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti, unakuja kutetea huduma sehemu ya Kibera, unakuja kutetea huduma sehemu ya Kawangware, unakuja kutetea huduma sehemu ya Kangemi, unakuja kutetea huduma sehemu ya Nairobi. Najua kuna mambo mengi sana umepita ndani. Wengine hata walienda kazi jana hawakulipwa. Hiyo ni bonde umepita ndani, ile ni kivuli umepita ndani. Jehova anasema usiogope.
gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Maana Jehova atakuongoza kwa gongo lake na fimbo yake. Wewe ni kiongozi, umefika mahali hapa, unaangalia mfuko ya mbele hakuna kitu, unaangalia mfuko ya nyuma hakuna kitu, ukiangalia mfuko ya kando una pesa ya sukuma peke yake. Jehova anasema zaidi ya yote, ameweka gongo lake na fimbo yake kukuongoza, hata kama matatizo ni mengi, hata kama umeacha wagonjwa, hata kama umeacha watu hawana chakula, hata kama umeacha wakiwa katika ile hali ya kupooza, wewe njoo usimame mahali hapa, maana fimbo ya Mwenyezi Mungu iko juu yako, gongo la Mwenyezi Mungu liko juu yako.
Amen.
So ninaambia kijana wa siku ya leo, haijalishi unapitia mambo mangapi, lakini sababu umejitolea kubeba machela, Mungu anakuongoza. Utapita ndani ya mabonde, utapita ndani ya milima, lakini zaidi ya yote utasimama. Haleluya, haleluya. So.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Ehe. Hata kama una shida kiasi gani, Jehova amekuandalia kinywaji mbele yako. Jehova amekuandalia meza mbele yako. Uwe ulikuja ukiwa na njaa, utakapoenda utakutana na meza. Amen. Hata kama unapitia mawimbi na dhoruba na matatizo, Jehova anasema hata kama unapita ndani ya shida, kuna meza ameandaa mbele yako. Kikubwa tu jitolee kubeba machela. Kubeba machela ile, kubeba huduma ni moyo wako. Kubeba huduma ni bidii yako. Kubeba huduma ni kile uko nacho. Kubeba huduma ni kumtumikia Mungu ili aweze kukuandalia mbele meza mbele ya adui zako. Haleluya. Naomba tumalize.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Ehe. Anasema amekupaka mafuta kichwani pako. Huko mahali hapa nikijaribu kusema mzee huyu anichagulia hapa mtu mwenye hata hajalipa rent. Mzee, kwa macho yako hautaona, lakini Mungu mwenyewe anajua ni mtu fulani amepungukiwa na rent. Nikisema unichagulie mtu mwenye hata kukula sapa jana, hautaona kwa macho yako, lakini Mungu mwenyewe anamjua. Basi neno linasema, Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Nataka ukitoka hapo ukienda ushuda, ujue kikombe chako kinaenda kufurika. Ukitoka hapo ukirudi nyumbani kwako, ujue kikombe chako kinaenda kufurika. Yaani kwa njia nyingine nakupa roho ya matumaini. Ndio unapita ndani ya changamoto mwenzangu. Umekaa Nairobi miaka 10 hujaona hali taswira. Unaona wenzako wakisonga na wewe unabaki nyuma. Unapiga hatua moja mbili, shetani anakurudisha nyuma hatua 50. Nataka nikwambie, Daudi anatuambia kwamba ataandaa mbele ya maadui wako meza ambao utashuhudia na wataona ukikula. Na zaidi ya yote, ndani ya zile shida, ndani ya ile matatizo, Jehova Bwana Yesu atakupaka mafuta juu ya kichwa chako. Watu hawataona uchi wako, watu hawataona madhaifu yako, watu watakuona mubarikiwa. So ndugu yangu, na kuhimiza, shika kanisa, shika neno la Mungu, usiachilie machela. Utakapoachilia machela, kuna mgonjwa ataanguka na atakufa. Haleluya. Wazee wetu, na waomba mshikilie kanisa. Mtakapoachilia machela ya kanisa, kuna vijana wataanguka na wataumia, maana wengi wamepooza. Utakapoliacha neno, kuna watu wa mataifa wanatamani hili neno. Wewe utakapoliacha, utakuwa umeachilia wale watu wa mataifa na wataanguka chini, wataangamia. Lakini wewe ukilishika neno la Mungu kwa bidii na kwa imani, ni sawia na kuinua ile machela na tusongesha mbele. Haijalishi ni mangapi umepitia, lakini mchana wa leo naomba tushike machela ya vijana. Naomba tushike machela ya vijana ili waende hatua nyingine.
Naomba tushike machela ya wamama ili waende kiwango kingine. Naomba tushike machela ya wazee wa huduma ili wafike kiwango kingine. Naomba ushike machela ya mitume ili wafike kiwango kingine. Zaidi ya ile mahangaiko yote, tushike machela. Zaidi ya ile magonjwa yanapita ndani, tushike machela. Na Jehova atatuongoza ndani ya bonde la mauti. Tutapita ndani, tutatoka ndani tukiwa imara. Haleluya. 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 Toka hapo ukiwa na matumaini. Ameshaandaa meza mbele yako. Haijalishi jana ulilia, haijalishi juzi ulilia, kikubwa shika machela. Saidia huyu mdhaifu. Bwana ameandaa meza mbele yako. Unaenda kukutana na vile ambavyo unataka. Unaenda kuona matumaini yako yakitimizwa na Mwenyezi Mungu. Mungu wa Israeli atubariki sote. Mungu wa Israeli atulinde wote.